Huku taifa likirekodi idadi kubwa zaidi ya maambukizi ya virusi vya korona katika siku za hivi karibuni, kaunti ya Mombasa imekuwa na idadi ndogo walioambukizwa ikilinganishwa na hapo awali. Kati ya watu 447 waliotangazwa leo kuwa na korona, 14 pekee wanatoka kaunti hiyo. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Kwa mara nyingine tena taifa limeandikisha idadi kubwa zaidi ya maambukizi kwa siku. Watu 447 wameripotiwa hii leo kuwa na virusi vya korona kati ya sampuli 3803, hii ikifikisha idadi ya walioambukizwa virusi hivyo nchini kuwa 8975.
This should not make us afraid, neither should it make us complacent. What we know is that if we take the measures, then we know that in spite of the many numbers, we are still going to be safe.
Ni ujumbe wa matumaini endapo kila Mkenya atafuata kanuni zilizowekwa, kibarua kikiwaangukia wanaume kutokana na msururu wa maambukizi ukilinganisha na wanawake. Kati ya walioambukizwa ndani ya saa 24 zilizopita, 280 ni wanaume huku wanawake wakiwa 167. Watu 64 wameruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kupona virusi vya korona. Wagonjwa wanne wameaga dunia na kufikisha idadi ya waliofariki kuwa 173. Changamoto kuu sasa ikiwa ni watoto wadogo katika jamii.
Kina mama wanajaa huko hiyo nyumba kumsalimia mgeni. Sisi tunaelewa hiyo ni Kiafrika, lakini jameni, wakati huu wewe goja kidogo, wewe goja kidogo, huyo mgeni apate nguvu kidogo, ndio sasa wewe uende ukatembee. Hata M-Pesa ni sawa.
Huku serikali ikigeukia huduma za matibabu ya nyumbani, serikali za kaunti zimeshauriwa kuweka mikakati zaidi kwa kutimiza idadi ya vitanda vya wagonjwa waliotengwa, vifaa pamoja na kuongeza idadi ya wafanyakazi.
We want to ensure that all counties have embraced this devolved task, not only as an obligation to their residents, but also as a sign of their commitment to them.
We have also dedicated 12 ICU beds, and we have hope to mobilize up to 50 ICU beds in due course.
Mombasa ikiwa imerekodi watu 14 kati ya 447 walioambukizwa virusi vya korona. Maswali yameanza kuuliza ni kipi kipi ambacho uongozi wa Mombasa umefanya kubadili mkondo wa kudhibiti maambukizi.
Tumeweka mikakati maradufu na tunaona kwamba wananchi wanaweza kusikiza yale maagizo ya Wizara ya Afya.
Kando na jitihada zilizowekwa na serikali ya kaunti kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona, wakazi kufuata kanuni na sheria za Wizara ya Afya ni mojawapo ya sababu ambazo zimetajwa zimeweza kusababisha kupungua kwa maambukizi. Runinga ya Citizen, Mombasa.